Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Haya ni masala yanafungamana na swala ya kuakhirisha, yani jamu taakhirin. Lau umeingia wakati wa kwanza, kama hivi sasa dhuhuri imeingia na mtu hakuiswali ile ya dhuhuri, akasafiri ndani ya wakati wa adhuhuri, adhuhuri imekuingilia na wewe uko safarini, ukasafiri ndani ya wakati wa adhuhuri. Je, yafaa kutia nia taakhiri? Yafaa kwa sharti baada ya kutoka kwenye mji, yani pale unapoanza safari. Tulielezea safari yaanzia sehemu gani. Na maana mimi nasafiri nenda Malindi hivi sasa, sijaswali ya dhuhuri, nikitoka bridge nafaa kutia nia taakhiri, na hainilazimu kusema lazima ni swali ya dhuhuri kisha ndo nitie nia. Mimi nafaa maadamu nimetia nia baada ya kutoka mjini ya nia taakhiri kwamba mimi hii ya dhuhuri nitaiswali katika wakati wa alasiri, nafaa, haina neno. Masala ya pili, mimi imeingia wakati wa dhuhuri, niko safarini, nikatia nia jamu taakhiri nikiwa safarini, baadaye adhuhuri haijatoka, nikaamua sitosafiri tena, yani sitaki tena kuwa msafiri, nitabaki ile ile sehemu. Kwa mathalan, mimi niko zangu Malindi wakati kama huu wa dhuhuri, nikatia nia kwamba mimi si swali ya dhuhuri, bali nitaswali ya dhuhuri pamoja na alasiri. Hii yaitwa jamu taakhiri. Lakini baada ya kutia nia hiyo nikaamua, mimi hapa Malindi nimekupenda, wate nikae kiasi cha mwezi hivi. Ina maana mimi si msafiri tena pale Malindi. Itanilazimu sasa, maadamu bado niko kwenye wakati wa dhuhuri, haya yote yampitika wakati wa dhuhuri, nia ya kuakhirisha nimetia ikiwa ni ya dhuhuri, na nia ya kubadilisha kwa mimi sitaki tena kubaki ni msafiri, nitaketi hapa zaidi ya wiki, ni katika wakati wa dhuhuri. Hapa ni lazima ni swali ya dhuhuri kabla haijatoka wakati wake. Yamefahamika vizuri haya masala. Mimi au wewe umeenda safari, ulipofika pale safari kukaadhiniwa dhuhuri, ukasema mimi nitaswali na alasiri. Mwenyewe umekwenda siku mbili tatu, utarudi zako. Baadaye ukabadilisha mawazo ukasema awacha nikae wiki, sehemu nzuri ni bwana. Ndani ya wakati wa dhuhuri ni lazima uswali ile ya dhuhuri kabla ya wakati wake, hufai tena kuakhirisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si msafiri tena. Jamu takdimin na jamu taakhirin zina tofauti gani? Tofauti yake ni hizi, kwamba jamu takdimin ni lazima utie nia ya kuwa wewe ile alasiri utaiswali pamoja na adhuhuri ndani ya ile swala. Ama jamu taakhirin la, si lazima ndani ya swala, ni nje ya swala. Katika jamu taakhirin utie nia katika ule wakati wa kwanza kwamba wewe utaakhirisha, utie ndani ya swala. Lakini jamu takdimin lazima iwe ndani ya swala. Jamu takdimin dawamu al-udhri ila tamami al-ihrami bi salati thania, ule udhuru uliokufanya wewe ufae kuakhirisha swala uwe uko mpaka ukihirimia ile alasiri. Mathalan, mimi nataka kufanya jamu takdimin kwa ajili ya ugonjwa, iwe ni mgonjwa mpaka ukifunga ile swala ya pili. Mimi nataka kutiania jamu takdimin kwa kuwa ni msafiri, hakikisha ukifunga alasiri swala, yani Si mimi swala ya dhuhuri nimemaliza, nilikuwa nimetiania nitaswali na alasiri kabisa pale, Allah, bado mimi naswali jamu takdimin. Kwa sababu gani? Ni msafiri. Nafunga swala bado mimi ni msafiri. Hata ndani ya swala baadaye ukibadilisha masala mbali, lakini kufaa kwa wewe wafaa kufaa jamu takdimin, iwe utapatikana ile sababu ya kufaa wakati wa kufunga ile swala ya pili. Ama jamu taakhiri la, ni lazima dawamu al-udhri ila tamami salati thania, ule udhuru uendelee na wewe mpaka umalize. Kivipi? Mimi nimeakhirisha dhuhuri, nitaiswali pamoja na alasiri, sawa. Nikaja msikitini nikaswali mathalan alasiri. Baada ya kuswali alasiri, mmeinuka nataka kuswali adhuhuri, si nimeakhirisha? Nihakikishe ule udhuru umebakia mpaka nikipiga salamu. Kwa nini wewe uliakhirisha? Ni msafiri. Mpaka ukipiga salamu wewe ni msafiri. Lakini kama wakumbuka darasa la jana, lau mimi nimeakhirisha nikaswali adhuhuri kwa kuwa mimi ni msafiri. Wakati gani nimeswali adhuhuri? Wa alasiri. Hii yaitwa jamu taakhiri. Niliposwali alasiri, nimemaliza alasiri, nikainuka kuswali adhuhuri. Ndani ya swala ya dhuhuri mimi nikatiania kwamba basi siondoki tena. Ina maana mimi ni msafiri tena? Ile swala haiwi ni jamu taakhiri, huwa ni qadha, lakini isokuwa na madhambi. Nimesema mimi ukiwa darasa la jana umelifahamu, hili la leo hii itakuwa ni nyepesi kwako wewe. Ikiwa la jana limekula kwangu na hii ya leo imekula kwangu. Ikiwa jana ulinifahamu na leo utanifahamu. Tumesema jana kuna swala zaitwa qadha, lakini kadha yenyewe hazina dhambi. Moja ni huyu mtu ametia nia ya kwamba yeye ataakhirisha, ndiyo sio? Kwamba adhuhuri ataiswali pamoja na alasiri. Kwa nini uakhirishe? Mimi ni msafiri. Marhaba, nimekuja hapa mwenyewe nitakaa siku mbili tatu tu, sawa. Ikaingia wakati wa alasiri, akainuka kuswali alasiri, akamaliza kuswali alasiri, adaiwa adhuhuri, akainuka kuswali adhuhuri kwa sababu yeye ametia nia jamu taakhiri, kuiakhirisha, sawa. Akainuka kuswali alasiri, ndani ya swala akabadilisha nia kuwa hatoketi tena pale siku tatu, ataketi zaidi ya wiki. Huyu ni msafiri? Si msafiri. Ina maana sharti ya jamu taakhirin ni ubaki ile sababu ya kukufanya wewe uakhirishe mpaka umalize swala. Wewe umemaliza? Wewe umebadilisha nia ya kuwa msafiri ukawa mwenyeji ndani ya swala. Kwa hiyo hii haiitwi tena jamu taakhiri, yaitwa qadha, lakini qadha yenyewe isokuwa na madhambi. Ni jina tu la qadhaun bila ithm. Kadhalika katika tofauti baina ya jamu takdimin na jamu taakhirin, kwamba jamu takdimin ni lazima almuwalatu bainahuma, yani ukiswali hii ukimaliza uinuke uswali nyingine. Wewe ni msafiri, wataka kuswali jamu takdimin, uswali ya dhuhuri, ukimaliza uswali alasiri. Ina maana ukipiga salamu ya dhuhuri haitakiwi ujishughulishe na kitu kingine, yatakiwa ujishughulishe kwa kuswali swala ya alasiri. Hii jamu takdimi. La, kwenye jamu taakhiri si lazima muwala, ni sunna. Kivipi? Ewa. Wewe umetiania taakhiri, ni msafiri, ukasema mimi bwana, hii ya dhuhuri nitaswali pamoja na alasiri. Saidi huko, hii ya dhuhuri nitaswali pamoja na alasiri, hii yaitwa jamu taakhiri. Ukaswali alasiri yako, ukimaliza yatakiwa uswali nini? Adhuhuri. Je, ni lazima pap pap hapo kwa hapo? La, naweza kutia story kisha ukainuka ukafanya nini? Ukaswali. Si lazima, ni sunna. Kwenye jamu takdimi tumekwambia ni lazima, ukimaliza hii lazima uishughulishe na hii.
Waweza kuleta uradi mathalan, wajua nimekwambia mal maqsudu bil muwala, yani an la yatula alfaslu bainahuma biqadri rak'ataini. Mathalan nimeswali magharibi, nikatiania kwenye ile swala ya magharibi nitaswali kabisa swala ya isha, na ni sunna baada ya kupiga salamu kwenye swala ya magharibi useme la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marra, Allahumma ajirna minan nari 7 marra. Lete, si ndefu hizi. Waweza kuleta hizi adhkari, adhkari hazitukui kiasi cha dakika 2, lakini ukitaka waweza ukainuka ukaswali, ukimaliza swala ya isha ukaleta la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Kadhalika katika jamu takdimi yushtaratu tartib. Nini maana tartib? At-tartibu an la yuqaddima, ni kutotanguliza ile swala ya pili kabla swala ya kwanza. Kwa mfano, wewe umekuja msikitini hapa, sisi tunataka kuswali ya dhuhuri, na wewe ni msafiri, wataka kuswali jamu takdimi, ni lazima uanze na dhuhuri kisha ndio swali alasiri. Tumefahamu hapa? Hii ndio maana at-tartib. Tartib yani kufuatanisha hichi baada ya hichi. Kama kwenye udhu tulisema ni lazima tartib, manake lazima uanze uso, kisha mikono, kisha kichwa, kisha miguu. Lau ukienda kinyume haitosihi. Umeosha lakini umeanza miguu, ukaja mikono, ukaja kichwa, ukaja uso, hautosihi. Lazima uende kwa mpangilio. Tumefahamu maana tartibu. Lakini katika jamu taakhiri ni sunna at-tartib, kwa maana wewe umeakhirisha swala ya dhuhuri mpaka wakati wa swala ya alasiri, umekuja msikitini bado kuswaliwa, waweza ukaswali ya dhuhuri kisha ukaswali alasiri. Sijui imefahamika hapa? Sijibiwi ndio wala sijibiwi sio, mmeniacha pending. Wewe hukuswali ya dhuhuri ukatia nia ya jamu taakhiri kwamba dhuhuri yako utaswali pamoja na alasiri. Ulipokuja alasiri bado kuswaliwa, je, naweza kuswali ya dhuhuri yangu? Alasiri shaadhiniwa. Ni alasiri ikiadhiniwa huwa wakati wa swala gani? Lakini wewe ulitia nia taakhiri ya dhuhuri utaiswali alasiri. Je, ni swali alasiri kisha dhuhuri au ni swali ya dhuhuri kisha alasiri? Yote yafaa. Chaguo lako, lakini uzuri mwanzo swali ya dhuhuri kisha ndio swali alasiri. Na hukumu ni hiyo hiyo. Mimi sikuswali magharibi, nimetia nia taakhiri magharibi, nitaiswali pamoja na ishai. Ikifika wakati wa isha una khiari, ukitaka utaanza magharibi kisha isha, na ukitaka utaanza isha kisha magharibi. Imefahamika hapa vizuri? Katika jambo ambalo kwamba lafaa kujumuisha swala ni aljamu bil maradhi. Nafikiri hapa tutamalizia. Kutanganya swala kwa ajili ya ugonjwa. Sikizeni kwa makini. Kuchanganya swala kwa ajili ya wewe ni mgonjwa, na hii umekubaliwa kisharia, jamu takdiman na jamu taakhir. Kivipi? Mathalan, maradhi ya homa, wenye kushikwa na homa, adhuhuri na alasiri mara nyingi ni mara gani sana homa huwa upanda? Tutajua leo hapa. Maradhi ya homa baina ya dhuhuri na alasiri, wenye homa sana huwapanda ile homa ni wakati gani? Alasiri. Alasiri mara nyingi, ima mtu hupata homa alasiri, au akiwa nayo homa wakati ule ndio hufanya nini? Huzidi. Hata mwenye homa akitawadha dhuhuri hatetemi, lakini akitawadha alasiri hutetema. Mimi nakupa ni mfano huu Lakini we kisia maradhi yoyote, wewe jiulize mwenyewe, haya maradhi nilonayo katika hivi vipindi viwili, baina ya dhuhuri na alasiri, baina magharibi na isha, wakati gani mimi huwa niko sawa sawa? Ule wakati wajiona mimi niko sawa sawa, mathalan adhuhuri wajisikia umelegea, tia nia jamu takhiri. Adhuhuri wajiona uko ngangari, waogopa alasiri usije ukawa homa ikakufanya nini, tia jamu takdimi. Kwa hiyo mgonjwa anakhiarishwa, mgonjwa anakhiarishwa. Lakini sasa suala ni maradhi yoyote, sio uje useme nasabibu kidole. Tuko hapa kusabibu, unajua kusabibu kidole ufura hichi, na mara nyingi ukikata kucha makosa. Kusabibu kidole, unajipu, ha? Umegongana mkono. Maradhi yanayofaa mtu kuchanganya swala mbili ni maradhi ambayo kwamba lau utaswali kila swala kwenye wakati wake itakuwa ni shida sana, shida. Mi kutawadha yenyewe mmetawadha kwa shida, na tetema, nasikia baridi. Mi kuswali kwenyewe mmeswali kwa taabu, nikimaliza taabani, afadhali niswali kabisa, nikipumzika nimepumzika. Utaangalia wewe al-arfaqu bil maridhi, lilokuwa jepesi kwa mgonjwa. Na hapa kuna nukta muhimu nataka nitanabahisha. Tunapokuwa hospitali, ukweli wa mambo ni wachache twaswali. Ukweli wa mambo, kuna watu mashallah khamsa salawati, lakini wanapokuwa nyumbani au mzima, lakini akiwa hospitali hatuswali. Na madaktari henda ukapambana nao si Waislamu. Haya nielezao kwa sababu yamenikumba mimi. Ule daktari atakuja kukutia sindano hapa mkononi, ukimuuliza ya nini, kwambia ni akiba, tutakapo kukuweka maji sindano tayari, mwambie utakapo mwili huko, kwa sababu mimi nataka kutawadha, nikiwekwa sindano hapa sitopata kuosha. Na ile sindano hukuwekwa kwamba nataka kutumiwa, ile sindano imewekwa ni akiba standby, yani kama mwili yani wameufanya ni nguo, mtu aje kukudunga tu standby. Pili, ukimwambia basi hii mikono mimi ni muhimu kuliko mguu. Wajua katika kutawadha, ikiwa mimi nina kidonda kwenye mkono nimefungwa bendeji, au nina kidonda kwenye mguu nimefungwa bendeji, siwezi kuosha, nitafanya nini? Nitatayamam. Waislamu wengi hawahisi maana kutayamam. Lakini sasa mimi natayamam, ile tayamam ni badali ya ule mguu ambao siwezi kuuosha. Sasa mimi nina bendeji kwenye mkono, kiungo cha kutayamam ni uso na nini? Mikono. Hicho kiungo chenyewe pia hata tayamam hakifiki. Sijui mmenifahamu hapa. Daktari ukimwambia badala ya sindano kunitia mkononi tia mguuni, kwambia ni mpya. Kwani humshipa wa mkononi hauko mguuni? Uko. Hawataki tu wao. Sijui mmenifahamu hapa. Kule Pakistani na Afghanistani kuna sehemu madaktari hawakuvui nguo wakitaka kupiga sindano, hukupiga yula nguo. Sasa sindano yani haipiti nguo, sindano za huko hazipiti kwenye nguo, lakini mpaka uvue kuangalia. Sasa ukimwambia yule daktari dunga tu hapa, wewe papasa hapa dunga, kwambia ashati uvue. Hii nguo itapita kwenye nyama, haipiti kwenye nguo. Kwani mmevaa nguo za kuzimia moto? Ndo nguo za chuma zile. Sasa daktari ukamwambia wewe atakuweka sindano hapa, basi weka hapa kwenye mguu. Mwambia hii mpya. Nianze sasa, kwani hii iliteremshwa wahi ya mkono? Sijui mmenifahamu. Lakini wale madaktari kwa kuwa hawaelewi na sisi hatuelewi, hukwambia daktari ametaka. Mueleze ule daktari mawili, angalia sehemu ambayo kwamba si kitanga cha mkono niweke sindano, na pili Weka sindano wakati wewe wahitaji kufanya nini? Ni sindano kutumia, sio niweke standby. Naweza kutokea emergency. Ikitokea emergency fanya emergency. Kwani yule anayekuja hospitali taabani, si mwasema ngoja awe na akili yake ndo tumtie sindano? Si mtamtia homo homo? Na mimi likitokea homo homo. Lakini sisi kwa kuwa hatuna hamu ya ile swala, nakwambia ni wachache. Wewe mimi nakupa experiment hii niifanye. Ukienda hospitali kumwangalia mgonjwa, usimuulize vipi hali yako, muulize umeswali, usikie balaa atakavyokuambia. Wewe mimi kula siwezi. Manake hamu yake ni nini? Kula. Mimi hata dawa sijala, hamu yake ni nini? Lakini ukimwambia wewe umeswali, au waulize wale tu, vipi mgonjwa, angalau umewahi kuswali? Ili nalo ifanya mtu atablighi mno. Kisha ataka afe na husnul khatima. Wewe huswali, hela husnul khatima utaipata hiyo? Na Mtume amesema swali hata kama huwezi swali. Kwa nini? Haya, nkula nini haya? Swala kwa macho tu, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu Akbar. Lakini kinyume, yani Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, yani umesujudu kwa nguvu, Allahu Akbar, umeinuka, Allahu Akbar. Umeambiwa swala bil ajfani, ataswali kwa kope hizi. Angalia umuhimu wa swala. Mgonjwa taabani, swali wewe. Anayeruhusiwa kuacha swala ni ambaye hana akili, yani mgonjwa mahatuti hajifahamu. Kwa lugha ya kiugonjwa anaambiwa ni yule aliyokuwa kwenye koma, alopotewa na fahamu, ulikuwa kwenye koma. Neno zito nalo saa nyingine usikose. Ule sasa ule hana swala, lakini maadamu akili iko, ajua ukiulizwa Said, tukulete nini? Chipsi na kuku. Ayua kuna na chipsi na kuku, lakini kuswali hawezi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.